Changamoto wangu mwezi wangapi ule umejifikia maji, nyumba zote zina maji, walikuja kulichukua usiku, vitu vyote wameokoa mimi mwenyewe tu, vitu vyote vimeenda, vinapita milango wazi, nyumba basi hakuna nakukaa hivi nakula kwa Mungu Mungu, hakuna cha posho, sina nini. Mipunga yetu jinsi tunavyoweka kama robota ndani kwa ndani, basi yote imemung'unyuka na maji. Sasa niko hewani tu, sijui nimeshiba sijashiba, basi najua mwenye Mungu. Najua serikali, barabara kama hivi namna hizi zimepasuka upande na upande, nyumba zimebomoka chini, zinataa nyumba kula mna cha posho yote imekaa mtaani imeenda.
Kwa hiyo wito wako kwa serikali?
Wito wangu serikali nisaidie, sina hata kitu.
Juhudi ambazo amezifanya Mheshimiwa mbunge wetu kule bungeni, na sisi wananchi na huku serikali tumetoa kilio, tumelia kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ametusikia mbele ya Waziri Mkuu, ametoa maelekezo kwamba sasa pelekeni chakula, mmepeleka Mlimba, sasa anzeni kupeleka chakula wilaya ya Malinyi. Chakula hiki kwa namna ya madhara ya watu wetu waliopata Malinyi hapa ni wengi. Huwezi kumpatia kila mtu mmoja kiasi, ni ngumu. Lakini chakula ambacho kimekuja, watendaji wetu kupitia ofisi ya mkurugenzi wajipange vizuri kugawa chakula kwa watu ambao wamekuwa halisi kabisa kwamba huyu hana chakula kweli. Kwa sasa hivi baada ya kuwa mvua zimenyesha na mafuriko yamepita kila maeneo, chakula baadhi ya watu mashamba yao yametingwa, yamejaa maji. Mpunga nao unahitaji maji, lakini sasa maji yakizidi nayo ni shida kwa mpunga. Na mahindi hivyo hivyo. Mahindi baadhi ya watu walikuwa wamelima mahindi, ilifikia hatua mahindi kabisa hayawezekani kabisa kupandwa na kuota katika maji. Kwa sasa serikali, Mheshimiwa Rais alichokifanya ni kutoa maelekezo. Tunategemea juhudi zinafanyika kuleta mbegu mpya ya mpunga, mbegu ya muda mfupi.
Mheshimiwa DC umetoa maelekezo, niseme tu yote nimeyapokea na nitayafanyia kazi kikamilifu, lakini nitumie fursa hii adhimu sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye anakufa na shida zetu, anapambana usiku na mchana, anatambua adha ambayo imetukuta kutokana na mvua kali ambazo zimeendelea, mafuriko, uharibifu wa miundombinu, na ameendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba anakabiliana na hizi changamoto na zinaondoka. Lakini ameonyesha mapenzi ya dhati kwetu wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi, na ndio maana leo hii tunaona ametuma wawakilishi wake, na leo hii tumeweza kupokea chakula na kwa tani ambazo tunazipokea tani 2 kwa kuanzia, na ataendelea kuleta.
Karibu mbili kwa kuanzia.
Mheshimiwa mbunge alilalamika bungeni juu ya mafuriko ambayo yalitokea, na Mheshimiwa Rais tunampongeza sana, leo ametuletea misaada michele, pa unga pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Na katika jimbo hili la Malinyi, kata kubwa iliyoathirika ni kata ya Malinyi pamoja na kata ya Igawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini bado miradi mikubwa ambayo pia itakiwa ifunguliwe na Mwenge hususan katika kata ya Malinyi imeshindwa kuja kufunguliwa kwa sababu ya mafuriko yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, kama nikiongea kama diwani kwa niaba ya madiwani wengine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa misaada mikubwa ambayo kuletea, ambao wananchi leo wamefurahi sana sana kwa rais wao.